Utaboresha kilimo.
Kilimo cha viazi vitamu kinazidi kuwa maarufu katika kaunti hii ya Bomet kutokana na thamani itokanayo na lishe ya zao hili. Sifa za uchangamano na ustahimilivu wa hali ya hewa mbalimbali zimeleta mageuzi katika sekta ya viazi vitamu na kuleta miundo msingi ya chakula kama vile crisp na mkate.
Hapa Lelaitich Sweet Potato Processing Plant ni kazi tu. Wakulima huko wakishatengeneza viazi vitamu pale, wamekwisha vuna, wanaleta hapa, tunaongeza thamani. Wagonjwa wakila wanasikia kama afya yao imerejea, kwa sababu tuna vitamin kama vitamin A, vitamin pia K na carotene. Kwa hivyo tunafurahi sana, tutajifunza papa hapa. Ni Jumamosi nyingine, marahaba, tunakutana katika kipindi Boresha Kilimo. Hiki ni kipindi ambacho kinaangazia nyanja mbalimbali za kilimo, teknolojia ibuka, hali kadhalika kilimo asili. Hii leo sasa tuko katika uongezaji wa thamani. Unajua viazi vitamu, labda unakwenda unachemsha unakula, lakini hapa wanaongeza thamani zaidi na kutengeneza mkate. Hapa ni Chepalungu, eneo ni Sigor, ukipenda Lelaitich. Popote ulipo, ujambo na karibu. Mimi ni Laban Shaban. Tuendelee na kazi, twende kazi.
Hapa tunakuza mimea ya orange flesh sweet potatoes na iko na aina ya vitamin A, vitamin K na carotene. It's part of the game changers of agriculture where this place is a semi-arid na watu wengi hapa wanategemea ukulimaji wa viazi tamu. It's a pure organic farming. Hii iligunduliwa baada ya kufanyiwa utafiti watoto wenye walikuwa na malnutrition na our partners World Vision and County Government of Bomet. It has been done since 2016, which has now been brought to do value addition by farmers. Wakulima wenye walilima mara ya kwanza walikuwa wanalima zingine, lakini sahizi wanalima hizi za orange flesh yenye sahizi farmers wanazileta, na we have 700 members wenye wanalima ukuzaji wa viazi tamu. Maana ya viazi tamu za orange flesh pia matawi yake pia inatumika kutengeneza chakula ya ng'ombe. Kuna watu wenye wanafanya feeds formulation and we do some processing. Currently we have three products zenye tunafanya kwa industry ya Lelaitich processing plant. We are doing value addition ya viazi tamu, kutengeneza unga ya viazi tamu, tunatengeneza pia crisps ya viazi tamu na pia we are doing fortified bread, tukichanganya unga ngano na unga ya viazi tamu.
Wakulima wa viazi vitamu katika kaunti ya Bomet wanazidi kunufaika na kilimo hiki ambacho mahitaji yake yameongezeka kutokana na manufaa yake kwenye sekta ya viwanda.
Our processing, farmers bring their tubers to the industry. We are doing some sorting and weighing. Then we go for cleaning. After cleaning, we go for peeling and drying. We have solar dryers where we are doing solar dryers for, we are drying for 3 to 4 days. Then we go for milling. After milling, we came here to mix with the flour of unga ngano flour. We mix and we do the fortified bread. Others divert from milling, and those one from for doing crisps, they are not going directly to solar dryer. They go straight for doing crisps. We are using buns. Then from there, that one will be done. And the other one we sell as a flour. Others are using the flour for making even homemade products like chapati. They are mixing also with ngano and they are doing chapati. Other consumers are using mixing with With millet, and they are using to make porridge, and others are also mixing with maize flour, and they are also making ugali. And all of them are fit for human consumption. When we make the bread, we mix the flour of unga ngano, we mix with the flour of orange flesh sweet potatoes. We also have other things like we have sugar, ingawa pia that is a very small in amount. Then we have mafuta pia ya kuweka, we have yeast, we have bread provers and salt. Those are the ingredients that we are making the fortified bread. We mix here, then we put them and weigh, and those breads for the 400 grams. We usually mix here at a ratio of 30%. 30% of orange flesh sweet potatoes flour, because of fermentation and other things. This is a component that we are using. So after weighing, we put them on a weighing scale also. For the 400 grams, we put them on 820 grams because pia iko na maji. Then we put them on a proofer for 45 minutes. Then we remove. Then we put on an oven. Then they stay there also for 48 minutes to 1 hour from 48 minutes to 1 hour. It depends on the height of the joto yenye pia hiyo machine iko nayo. Then from there we remove them. During those duration minutes, we remove them. Then we are cooling in some racks. Then after some also 45 minutes, we are slicing. Then we are packaging and we nauza kwa soko. We have our customers pia wenye our depot sellers. We have two suppliers currently, and we request and urge our partners, those who are willing to be partners with us, come to negotiate with them, because we have an idea we need to go for bigger market, need to supply Nairobi, where most of our customers are being demanding. But during our time currently, we don't have enough resources to transport our products to Nairobi. But we have a plan tufikishe hizo products zetu kwa soko zingine.
Mbinu mpya ya kutengeneza mkate kutoka kwa mazao ya viazi vitamu ni moja kati ya uzinduzi wa teknolojia ambayo wakulima katika kaunti ya Bomet wamebuni. Kupanda viazi vitamu kunahitaji wakulima na vibarua wenye ujuzi wa kupanda, kutunza na kuvuna mazao hayo. Hatua hii pekee inaweza kuajiri idadi kubwa ya watu. Ajira zinaundwa kwa wale wanaohusika katika usambazaji na usafirishaji wa viazi vitamu kutoka mashambani hadi katika vituo vya usindikaji.
Hapa tumesha ajiri vijana from agronomy na wale hata value chains yenye pia kuna watu wa biashara, watu wa bodaboda wenye pia wanatutembezea zile products yenye tunatengeneza kwa soko, na wale wafanyikazi pia yenye tunafanya hapa from cleaning, sorting, weighing and those who are on baking side. Kuna pia wenye wanatengeneza crisps and also after transportation that the 700 people have already employed themselves. Also those who are ferry have also been employed. And we have some customers who are ferrying the products, but they are being paid by the farmers. Then from here, we have those who are slicing and doing the same for drying, for the same processing. So currently we in the industry we have 7 workers who are doing the processing. And we have also suppliers, 2 of them who are carrying the products. And also we have Those who are depot sellers who are being employed through these products. And we have also those who are varying from various places, from depot to consumers, which are indirectly employed by the industry, indirectly.
Uuzaji wa bidhaa hizi baada ya utengenezaji unawataka watengenezaji kuziweka alama kwenye bidhaa na kuzitangaza kutumia njia mbalimbali ili kufikia soko kubwa zaidi.
You will get our market shops in Sigor. Through our canvas analysis we have done that we are supplying three markets. We have Sigor, we have Chebunyo, and we have also Bomet.
Kutokana na viazi vitamu unaweza kupata bidhaa tofauti. Unaweza kupata unga wa kupikia, unaweza kuchagua utapikia nini, upikie chapati, pia unaweza kupikia uji na kadhalika. Pia unaweza kupata crisps, hivyo vibanzi, sio? Alafu ujue utafanyia nini. Haitaishia hapo, manake siri ya mkulima ni kuongeza thamani kwenye mazao yake ili yaongeze faida. Unaendelea kutazama Boresha Kilimo, kipindi ambacho tunaamini kitastawisha kilimo humu nchini. Kwa sasa nachukua pumziko fupi, tarejea na mengi zaidi, usiondoke hapo ulipo. Haya, tunaendelea kukanda kanda kwa sababu bidhaa ambazo tunapata ni nyingi tu, sio? Lakini si unaangalia, hii si ya mkono tu, lazima uwe na mashine ambayo inatoa kwa wingi. Tuseme mikate kama 30 kwa mwezi, mikate 30, unasema mikate kama 1000 kwa siku, itakuwa mikate mingapi kwa miezi? Hesabu 30,000. Kwa hivyo utahitaji mashine. Karibu katika sehemu ya pili ya kipindi Boresha Kilimo, ambapo tunaangazia uongezaji thamani kwenye viazi vitamu kupata bidhaa tofauti. Endapo na maswali, hisia, mapendekezo, ama wewe ni mkulima ama unafanya chochote kama hiki na unataka tukutangaze, tutafute kwenye mitandao ya kijamii @KUTV Kenya, ifikie mimi @LabanShaban, weka reli Boresha Kilimo.
We are producing our breads daily. We are producing 1,000 bread pieces, and per month it's 30,000. And we have our near customers. We are supplying Longisa Referral Hospital, supplying also schools in Sigor, Sigor boarding, and now we are now engaging other schools to supply them. So we need to meet the demand of our customers. As now, we need to put more machines. As the technology grows, we are now emphasizing on other technologies that needed to be meeting the demand of our customers.
Katika kitengo cha teknolojia tunaangazia utengenezaji wa mkate wa viazi vitamu. Wenyeji wamenufaika kwa kiasi kikubwa kutokana na uzinduzi, uvumbuzi wa mtambo huu ili kuboresha bidhaa na kuhakikisha utoshelevu wa chakula kupitia uzalishaji.
In partnership with our partners, we have developed some strategies yenye pia tunataka kufikia tukifika 2032, we will be established other industries. Pia inagusana ama inasaidiana na hii miradi kwa sababu it has created employment for farmers, and we need to do diversification to build other industries wenye wanafanya feeds formulation, and that will help also farmers of dairy to reduce the cost of production, and that is part of enable us to create and champion the economy of our country. We'll be part of contributors of taxes of this country and creating employment.
Due to the challenges that we are facing now, the only place where we can get food, we can get employment, is the sector of ukulimaji. And one of these is these arid areas, planting of sweet potatoes that takes only very few months. From planting, it will take 3 months, and the fourth month you are harvesting. So wale nahimiza wale vijana wenye wanatafuta kazi, hii kazi ya ukulimaji ya viazi tamu inakupea mapato kwa haraka. Then even we request for those innovators, as a vijana, to come up with some ideas. We have some who are doing some research of developing the biogas wakitumia maganda za viazi tamu, and that's been done. Those students who are now doing defending on their businesses, on their proposals, are now on a stage. They will improve, and we request those innovators can come and partner with us. We'll assist each other. Then we will come up with some other solutions of helping our farmers.
Kukua na uvumbuzi wa kiteknolojia kila kuchao kumeleta manufaa zaidi kwenye sekta ya kilimo nchini Kenya, haswa katika viazi vitamu. Hii mbinu imechangia ubunifu wa viwanda na kutengeneza mkate na crisp katika kaunti ya Bomet.
Maybe I can add, because our processing plant have already acquired the standardization mark through Kenya Bureau of Standard. We have also packaging, which we have done with NEMA, the Kebro, that we have the certification of selling our products across the East Africa.
Kulingana na halmashauri ya kutathmini ubora wa bidhaa Kenya, ni muhimu kwa kila shirika ambalo linahusika na kutengeneza bidhaa za chakula kufanyiwa ukaguzi wa mara kwa mara ili kudumisha kiwango cha juu na ushindani katika tasnia ya chakula.
And most of the farmers here have already established the S4T savings for loaning. Some groups around cultivators wako na chama wenye wakifanya wakiuza viazi tamu, they go to do table banking, inaitwa S4T, Saving for Transformation. Wanasanya pesa pamoja na wanakopeshea mtu mwenye anaenda kufanya kazi ingine. And currently we have engaged with Ndege Chai. We need to have a system yenye pia they are now doing their mapping, and we need to make it easier for farmers when they start cultivating the sweet potatoes. Our partners like Ndege Chai will also be accessing from their direction with our committees in our industry will be surveying. If they find a farmer who has already cultivated, if he needs, even he needs school fees, we will recommend for payment for school fees before then he may be harvesting his sweet potatoes. This is part of our strategies that we are now engaging in.
Yaani uzuri wa hiki kipindi, unafika sehemu kama hii unapata mazao. Kama leo unaona nimepata mkate wa viazi vitamu. Huu mkate unajulikana sana, unauzwa Bomet kote katika kaunti na katika vijiji hapa eneo la Sugor, sio? Kwa hivyo inaitwa Lelmat. Lelmat inamaanisha Lelaitich Makatiat, yaani huku mkate unaitwa Makatiat, so Lelaitich Makatiat, au sio? Kufikia hapo tumefika mwisho wa kipindi cha leo, Boresha Kilimo. Hadi Jumamosi ijayo kwa mitindo mingine ya kilimo. Nimekuwa wako Laban Shiban. Masalam.